Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Okay, karibuni sana, karibuni sana Wanavumbua TV katika asubuhi ya leo, tukileta vitu vilivyojiri katika michezo na vikifurahisha katika jamii. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunamwangalia Fiston Mayele ambaye ameongea maneno mengi kuhusiana na mechi ya leo ambayo itachezwa nusu fainali katika uwanja wa Mkapa hapa, ambapo Yanga watacheza na timu ya huko kutoka Afrika Kusini. Kitu cha kwanza sasa kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO katika YouTube channel ya Vumbua TV. Habari tulio nayo ni kuhusiana na Fiston Mayele, bingwa wa magoli, bingwa wa magoli na bingwa wa kutetema. Fiston Mayele ameongea na maneno ya kujinadi na kujitapa na kujivuna na maneno kuntu, ambaye amesema siku ya leo hatoki mtu kwa Mkapa. Amesema kitu kusema ukweli ni kwamba Yanga amepania kuingia katika fainali ya shirikisho mwaka huu. Amesema leo watafanya kitu ambacho kitu hiki hakitafanyika na timu yoyote nchini Tanzania miaka mingi. Amesema maneno haya Fiston Mayele kwa kujiamini zaidi. Amesema yeye ni mchezaji, lakini katika mchezaji lazima ajue majukumu yake. Sasa hayo majukumu anasema anayaleta kwenye uwanjani atakavyokuwa uwanjani na kushirikiana na wenzake ili waweze kumpiga huyo Mwafrika Kusini. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini Yanga hawana budi kushinda, lazima washinde ili wale wa Afrika Kusini walie. Ni mambo mazuri ambayo yanaendelea kuonekana kwenye uwanja wa Yanga Sport Club, ambapo Fiston Mayele amesema ya kwake kwamba yu tayari kufanya mambo makubwa katika uwanja huu wa Mkapa siku ya leo ili waweze kuimaliza ya timu hiyo ya kutoka Afrika Kusini na wajue kwamba ligi kuu ya Tanzania bara ni kubwa au ni ya tano Afrika kuliko ligi yao. Ni ya tano Afrika kuliko ligi yao. Ni mambo mazuri ambayo yanakuja kutokana na Yanga Sport Club leo kuwa uwanjani na kucheza na timu ya Afrika Kusini. Asante sana.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.